Kama watapata muda, na hii tumeimba muda mrefu, wasitegemee mafanikio ya muda mfupi kwenye timu yao. Wana wachezaji wazuri tu ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa, yani obvious kabisa, yani sio swala la uongo.
Ndio. Ndio. Afu vijana yani majanki sana yani.
Yeah. Lakini wanahitaji muda.
Yeah. Sasa na kama wanahitaji muda manake tena tusubiri tena ubingwa msimu huu tusipate.
Na binafsi mimi kwenye mbio za ubingwa msimu huu Simba siwaweki.
Inawezekana?
Why not?
Mimi msimu huu Simba yani serious siwaweki.
We, usitukane mamba.
No, yani mimi binafsi kwa sababu zangu binafsi, kwa sababu unajua ligi yetu ina mechi 30, si ndio?
Ha. Mm. Ndio.
Simba na Yanga kwa aina ya ligi yetu tuwaweke na Azam. Azam sijaifanikiwa kuiona, lakini naamini kwa usajili wamefanya watakuwa wataleta testi fulani kwenye ligi ya kuonesha changamoto.
Hata Coastal.
Hata Coast ya kombe la shirikisho tuwaweke na Coast.
Na sasa hivi si wanaenda huko nao. Safi kabisa.
Coastal Union watoe.
Hapana, waweke. Wanaweza wakachukua nafasi ya tatu.
Wanaenda.
Umeona msimu huu ulioisha?
Usiutumie ushabiki wa timu.
Sawa, ndio maana nakwambiaje?
Umeelewa?
Umeona issue yangu ya msingi, yani unaiona hii Simba sio kwamba ina timu mbaya, hapana.
Ndio. Mm.
Unaiona Azam sio kwamba ina timu mbaya. Yani point yangu ni kwamba Simba na Yanga, na ndio maana mechi ambazo wao wanahesabu kama mechi za kuwa mbali zaidi na mwenzao au mmoja wapo ni mechi zao binafsi.
Mm.
Yani inakutana Simba na Yanga. Ndio maana katika hizi mechi angalia Simba alipoanza kuachwa baada ya kufungwa na Yanga goli 5, watu wakaanza kufagia hivi.
Yaani na zile tano zinakata kweli yani.
Alama 6 unachukua kwa opponent wako. We imagine unamfunga Simba, unakuja unamfunga Azam. Kwa sababu ukiangalia wengine kiuhalisia hawezi kutoa competition game, yani inakuwa ni surprise.
Mm.
Na ndio maana yeah.
Lakini Muhsini, wakati wanazungumza hivyo,
Mm.
msimu uliopita, si ndio?
Mm.
Azam kachukua pointi 3 kwa Yanga.
Ndio.
Wamegawana pointi.
Ndio.
Lakini msimu huu Simba kachukua pointi na Yanga kachukua pointi zote kwa Simba.
Kwa Simba.
Lakini ishawahi kujitokeza Simba alishinda mechi dhidi ya Yanga ya mwaka juzi ile ya Kibu Denis.
Yeah. Ndio. Mwaka juzi ya. Na Yanga akawa bingwa.
Bado Yanga akawa bingwa. Kwa hiyo inategemeana. Mimi ninachokiamini kitu kimoja ni kwamba mwalimu asimpe pressure kubwa sana. Of course wamesajili, wametumia pesa nyingi, budget imekuwa kubwa. Wakati wanatangaza budget ya bilioni 7, si ndio? Ukirudisha nyuma miaka 5 nyuma, si ndio?
Mm.
Budget ya Simba kwa msimu ilikuwa ni bilioni 3 tu pekee. Yaani usajili na kila kitu. Lakini umeona kwa msimu huu budget yao ya usajili tu pekee ni shilingi bilioni ngapi?
7 billion.
Bilioni 7.
Bilioni 7.
Wakati wanataja hivyo budget ya klabu ya Tabora United nilikuwa naisikiliza juzi yeye.
Timu yako.
Mhm.
Budget yao kwa msimu ni bilioni 1 si point ngapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tunaweza tukakutana katikati?
Umeelewa?
Kwamba viwango vya wachezaji.
No. Viko tofauti. Viwango viko tofauti sana. Ukitaka kuligundua hilo ni kwamba hawa tu kwenye usajili wametumia B7, si ndio? Lakini hawa bajeti yao ya msimu mzima ni bilioni ngapi? 1 na pointi.
Yaani manake hapo overall ni kwamba sijui safari, mishahara, sijui vyakula, sijui bonus, sijui nini
Ambapo hapo sasa kwenye bajeti ya Tabora ukichukua mishahara ya wachezaji wawili tu wa Yanga ndo bajeti ya timu nzima ya Tabora.
kwa msimu.
Ukimchukua Chama na Aziz Ki unapata bajeti nzima.
Kwenye usajili wao.
Sio usajili. Yaani hawajafanya usajili wa hiyo B.
Kwenye mishahara.
Bajeti ya msimu wao.
Anazungumzia ni kwenye